Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Anybody who commits the sin is of the devil.
Soma uteremke hapo chini.
You read going down.
Anasema hatujui itakavyokuwa sisi.
She says we don't know what will happen.
Kweli tumechaguliwa kuitwa wana,
Truly we are chosen to be called children,
lakini hatujui itakuweje.
but then we don't know what will happen.
Tusomee 3 uendelee.
You read verse 3 going down.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asidanganye. Atendaye haki na yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
And every man that had this hope in him purifeth himself, even as he is pure. Whosoever committed sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. And you know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin. Whosoever abideth in him sinneth not. Whosoever sinneth had not seen him, neither known him. Little children, let no man deceive you. He that doeth righteousness is righteous, even as he is righteous. He that committed sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Atendaye dhambi anafanya uasi.
Anybody who commits sin transgresseth.
Tangu mkiri Yesu kuwa Bwana,
From the time you confess Jesus as a Savior,
urudipo tena katika dhambi
when you go back to sin,
uliosema ni basi, hata Yesu akakukomboa,
which you said that is all, and Jesus redeemed you,
unaitwa muasi.
then you are called to be rebellious.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.